Mambo iko fiti. Si unaona hapa ni kwa Mituni.
Ambia watu tuko wapi?
Sasa Sasa hapa tuko Dandora.
Angalia kamera.
Mnaona natengeneza unga ya chapo. Msijali ati nimefungua hoteli ama nafanya nini. Mnakumbuka wale watoto walikuwa wamepostiwa na Bazuu na tukaingilia story nikiwa na Ikomi na tukafanya ikaenda viral. Sasa leo tuko kwa nyumba yao ile mpya tumechukua. Tuko hapa na tunai launch leo. Na niko na Tito hapa, najua hajai kula chapo. Tuko ndani sasa, ndio tunataka tupike na nyama wa enjoy wakiingia kwa nyumba mpya.
Wow. Mambo inaendeleaje kufikia hapo? Nyumba mlipata lini ama Bazuu atatuelezea?
Sasa mambo ya nyumba hizo vitu zingine si kwangu. Yangu ni kusukuma.
Wow.
Ya ile ingine ni ya Bazuu. So wenye wanauliza Bazuu ni nani? Bazuu ataongea yeye mwenyewe. Aeleze chenye anafanyanga, mambo mengine mengi. Na before tuende kwa Bazuu, Tito ndiye microphone, ndiye ameshika microphone.
Okay.
Anaweza ongea.
Tito kwaje?
Niko poa.
Aha. Mambo unaendeleaje?
Mambo iko shwari kabisa.
Naona leo tuko nyumbani kwenu, nyumba mpya, ushatoka huko.
Bazuu?
Yes.
Uko aje?
Niko mzima kabisa.
Uko salama?
Na furaha ile mbaya.
Mimi nakupendeaka kila wakati unakuwa na furaha, unakuwa umechangamka. Hii furaha yako inakuwa imetoka wapi bwana?
Nilizaliwa hivyo. Hata nilifaa kuitwa wa furaha. Lakini nikajipata nimeitwa Ephraim.
Unaendelea vizuri lakini?
Mimi niko mzima kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na naambia Mungu asante. Manake kwa jambo lolote tunafanya, si mimi nafanyanga. Ni Mungu aliye juu. Anatuongozanga tunafanya.
Leo tuko hapa Dandora, tumetembea hapa Dandora. Kwa yule mtu ambaye hajui ni nini ambacho tunafanya hapa, labda unaweza kumuelezea?
Okay. Nadhani watu wote wanajua ukijana, lakini wanamjua na kanguo kekundu.
Yeah, sure.
Lakini leo amevaa blue.
Naitwa Tito.
Anaitwa Tito. Jackson Tito. Jackson Tito mimi ndio nilianza na yeye, na ninashukuru sana kwa watu wote wa Kenya, kabila zote, kwa sababu venye nilikuja nikapiga duru kuhusu mtoto, mlinisikia. Sasa leo nimekuja kufanya Tito surprise, kumpa nyumba mpya na vitu mpya, tuwatoe kwenye walikuwa, wakuje mahali pengine, aochi TV yake na apike asipike na kuni. Na ndio sasa hapa kijana nimemleta mahali sasa hatapika na kuni tena, atapika na gas ama na industry cooker.
Wow.
Yes.
Kwa yule mtu ambaye anaweza jiuliza ni nini ambacho kiko hapa kwa nyumba, ni nini ambacho umeweza kununulia. Sijui kama unaweza tupeleka through tuweze kuona, utuonyeshe ni nini ambacho umeweza kuwanunulia kwa hii nyumba mpya.
Okay.
Lakini kabla ya hiyo tuelezee hii ni nyumba ambayo iko aje na mahali ambapo uliwatafutia kuko aje, security, kila kitu.
Kitu ya kwanza mahali pale nimewatafutia Dandora Phase 5 huku kwa AP Subcorner, ndio kunaitwa Subcorner, kunaitwa Subcorner.
Sharp corner.
Nikakuja nikatafuta nyumba nikakosa, nikapeka kijana akanitafutia nyumba. Anaitwa, unaitwa nani by the way? Ado, kuja. Huyu mtoto harakisha harakisha. Huyu mtoto ni mtoto mjanja sana, mimi na dealing na boys. Nikamwambia nitafutie nyumba. Ado alizunguka akitafuta nyumba, akanipigia simu akaniambia amepata nyumba. Ndio tukakuja tukapata nyumba hii. Kuja kupata nyumba tulilipishwa 4000. Nyumba iko mahali pazuri. Nyumba huku iko gated, tuko gated ndani. Upande wa Subcorner wenye wanajua. Na nyumba huku nje hakuna matope. Mmeona mkiingia? Kuna mahali mmeona matope? Nikaona ni vizuri watoto wakichezea huko nje. Tukachukua hii single room, lakini ingawa ni ya 15 by 20. Hivyo ndio nyumba inatoshana. Ndivyo inatoshana ama ni 12 by 18, pole. Ni 12 by 18.
Okay.
Tukanunua hiyo double decker. Kitu ya kwanza tukuje hapa.
Okay.
Mimi niliona kijana anapika na kuni. Nikaona afai kupika tena na kuni. Nikamchukulia gas. Sema asante.
Asante.
Nikamchukulia industry cooker. Industry cooker yenye naijua inatumianga stima, lakini haikuangi token sana. Inakuanga economic kuliko gas na inapika faster. Hiyo nikamnunulia hii.
Kisha nikamnunulia kabati ya kuweka vyombo na sufuria. Sufuria pale alikuwa na mbaya sana, hakuwa na sufuria mzuri. Tukanunua sufuria hizi. Nilienda na Tito akachagua hizi sufuria. Kuchagua hizo. Alafu nikamwambia hii industry cooker nataka sufuria zake. Tukanunua hii sufuria. Industry cooker inataka sufuria zake. Tukanunua hiyo na tukanunua pani yake. Kwa hivyo tununua vitu za industry cooker na tukanunua za gas. Niliona sasa huu tunamtoa kabisa kwa kupika na kuni. Kutoka hapo tukanunua kabati, ndio hiyo. Kabati tulijaza vitu zake za ndani. Tulijaza glass, tukaweka sahani. Hizi ni ufuniko za hiyo, tukaweka sahani ndogo na vijiko na tukaweka glass na tukanunua hot point za kuweka chakula moto. Alafu bado hiyo tukajaza chakula, hii tuliweka unga. Tukajaza unga huko ndani. Haya, alafu sasa hiyo kabati ndio hiyo, tukanunua sound bar. Sound bar ndio hiyo sasa yote, na tukanunua TV. Na hii TV guys, tununua na our sister Lulu Hassan.
Wow.
Mungu akubariki sana Lulu Hassan. Kisha kutoka hapo, sijui kama wageni wetu wataamka kidogo tuonyeshe watu kiti. Tulinunua kiti, ndio hiyo kiti, kalia hapo Tito. Ndio kiti sasa tulinunua hii.
Focus na light.
Tulinunua hii kiti sasa, tukaona hiyo kiti ni mzuri kwa Tito wetu. Mahali pale sasa watakuwa wanapumzika, hakuna kukalia mitungi tena. Na tukanunua hii meza, nadhani mnaiona, ingawa leo tunapika chapati juu tunafanya warming ya kukaribisha watoto. Kutoka hapo guys, tulinunua kitanda. Kitanda tulinunua guys ya kwenda hivi ni 5 by 6. Kuna madamu alituitia mattress akatupea mattress quality ndio hii hapa. Haya, na mimi nikanunua hiyo kitanda na nikanunua hizi duvet mbili na mattress ya juu. Chini ni 4 5 na juu ni 4.5. Hiyo ndio nyumba ya kina Tito. Na kuna madam, hebu nisaidie venye anaitwa.
Gladys Kanya ni gospel artist.
Gladys Kanya ni gospel artist. Alisema na alipromise analipa nyumba hii mwaka mzima. Sijaweza kuongea na yeye, but mimi mwenyewe nilimtoa deposit na tukaingia nyumba, but Gladys Kanya alisema nyumba atailipa mwaka mzima. So guys, hii ndio kazi yenye tumefanya na Tito. Sasa sijui Tito sasa atasema aje. Karibu kababa.
Tito, uko na lipi la kusema kuhusu vile watu waliweza kukusaidia?
Ni kuwashukuru na Mungu awabariki na awaongezee.
Unafeel aje ukiwa umetoka mahali kulikuwa kubaya na sasa hivi uko na sehemu ambayo unaweza watch TV, kusikiza muziki na kulala vizuri?
Niko sawa, yani niko happy sana, niko na furaha.
Tazama kamera uongeleshe wale watu ambao waliweza kukusaidia, waambie kitu kizuri na uwaombee Mungu awabariki.
Mi ni kuwaombea Mungu awabariki na waendelee kuongeza na walinde.
Nataka uangalie Bazu kwa sababu Bazu ndio aliweza kuleta hii story kwa mtandao, akaweza kusaidia watu wengi wakajitokeza, wakaweza kukusaidia. Ongelesha Bazu tukisikia.
Bazu,
Mimi hapa. Niambie.
Hiyo kazi ni mzuri sana.
Asante.
Na mimi nakurudishia shukrani.
Asante baba.
Ingekuwa si wewe, hapa singekuwa.
Lakini sana si mimi. Mungu. Endelea.
Mimi kukurudishia shukrani na Mungu akubariki.
Amina. Amen.
Uendelee hivyo.
Amen. Na mimi yangu nitakwambia hivi. Hivi umeona nimefanya kitu ya kwanza si mimi. Ni Mungu mwenye ameingia ndani yangu akandirect kwako. Kwa hivyo sifa si zangu, ni za nani? Ni za Mungu aliye juu. Pia mimi sasa kitu nitakuomba, unaona venye tumefanya hii kazi yote, usiringie watu, usikuwe na maringo, kwa sababu Mungu kenye anachukia, Mungu chukia maringo. Ukuwe mtoto na roho safi, na watoto wenu uzidi kuwapenda na kuwatuza hivyo hivyo. Kuna jambo moja Tito, na ndio niliguza mimi mahali pale uliniambia ati Hawa watoto nina uwezo wa kuwatoroka niende nikakuwa chokora, lakini niko na roho ya utu. Si ndivyo uliniambia? Uniambia uko na roho ya? Uniambia uko na roho ya utu. Unaona hiyo roho ya utu ndio imefanya mimi nikuje kwako. So usidi kuishi hivyo na uzidi kuwa na roho ya usaidie watu wengi. Hivyo ndio naweza kuambia.
Vile watu wameweza kukusaidia hivi. Tumeweza kufikia wapi? Tumeona sasa hivi umeweza kuwanunulia nyumba, umeweza kuwakombolea nyumba, ukawekea vitu, sasa hivi wanaweza kuishi. Ukiambia Wakenya, kwa sababu ulikuwa umewaambia kuna project ya kujengea nyumba, sasa hivi imefikia wapi?
Haya, sasa mahali pale tumefika, mambo ni mazuri na mambo ni safi. Naona kitu ya kwanza niseme kabla tujafika ya accountability yenye nitatoa, nitaambia Wakenya wote.
Yeah.
Hiyo namba ya Tito iko hapo, ni trust 100%. Tito ni mtu, ni mtoto, lakini hapa alipewa na Mungu. Akili alipewa na Mungu ya kufikiria. Hiyo pesa haiendi kwa mamake hata kidogo. Na kabla sijakubali hivyo, ni mwanzo nilichunguza, nikaona Tito ako sawa. So kitu ya kwanza tulichukua hiyo namba na ID ya mamake, kwa sababu mamake ni muhimu, bado ni mama yake. Accountability yangu the first one, ile siku mimi nilipost, mimi kama Bazu, mimi ndio nilitafuta hizi pesa za hii nyumba na za kununua stuff zote za nyumba.
Okay. Ndio.
Mimi mwenyewe ndio nimefanya hiyo kazi.
Yeah.
Haya, kazi hii ingine imefanywa. Kuna siku tuliingia live kwa TikTok yangu ya Ephraim Bazu, tukaingia nikaalika Wametu. Nilialika Wametu akakuja hapo, tukafanya interview na yeye, tukafanya mchango.
Yeah.
Tulichanga kwa akaunti yangu 170.
Okay.
170 ndio tuliweza kuchanga.
Umesahau iko
Ya Ikomi, tulipole. Tulikuwa na Ikomi na tulikuwa na Wametu.
Okay.
Tukachanga 175.
70.
Hapo ndipo tulifika.
Okay.
Tulikuwa tunataka 180 tukaanguka. Juu akaunti yangu iliangushwa. Haya, kutoka hapo upande mwingine, tangu tuanze hii shughuli yote, kuna watu kama Tuko walichukua video huyu kijana na namba ikawekwa hapo, na wale wengine wote. Ile pesa mmeweza kuchangia huyu kijana, mmechanga 600,000. Ile pesa iko cash.
Wow.
Hiyo pesa tuliangana na nyinyi ni ya kujenga. Ile pesa tulichanga na Ikomi na Wametu ni 175.
Yeah.
ya shamba.
Hiyo ni ya kununua shamba. Kwa hivyo sasa hivyo ndivyo tumeanza. Sasa kenye tumebakisha ni kununua shamba. Kama tutauziwa bei kali tutarudi kwenyu, na kutoka hapo zenye zinaendelea kutolewa na watu ni za kujenga. Yangu niwaambie wa Kenya, tujengeni ukijana nyumba mzuri, nyumba tujenge 2 bedroom, na 2 bedroom guys ina cost 2.9, nyumba mzuri, na ninajua hiyo nyumba tutajenga na tumalize. So tuko na 175 na tuko na 600 za mjengo. Ukikusanya zote zinakuja ngapi?
770 and 70.
700. Uko na nyota kijana.
Okay, Bazu, umemaliza kutupea accountability. Kuna swali lingine Wakenya wanajiuliza about masomo. Apart from Tito peke yake, ako na mabrothers wale wengine. Plani yao ni gani? Juu Tito anaweza pata mfadhili amsomeshe. Nao wale watoto wengine plani yao ni gani?
Okay, yangu mimi nilikuwa nataka kusema hivi kuhusu masomo. Nilikuwa nataka kesho, shule zimefungwa sasa hivi. Hakuna shule zimefunguliwa. Na hatungetaka mahali pale tumetoa Tito tuwarudishe hapo hapo. Sijui kama mnanielewa? Sasa nilikuwa nataka tutafutie Tito tumkomboe kwa kulea mtoto tena. Nilikuwa naomba Tito apate ufadhili aende boarding school. Akili yake ikuwe ni masomo, nyumbani atakutana nayo akifunga shule. Tuko pamoja? Nilikuwa kesho shule zikifunguliwa naenda shule kutafuta shule, alafu nikipata na nipewa admission yake namba, nitafute pay bill, niwaletee pay bill ya Tito Mwenye anapenda Tito, anapenda watoto wa kina Tito, pesa yote ya masomo itawekwa kwa paybill ya Tito ya masomo. Hiyo ndio ilikuwa maoni yangu. Sijui kama ni mzuri ama si mzuri.
Hiyo ni mzuri kabisa.
Iko sawa. Bazu, wakati hii story sasa inaenda viral kila mahali, Citizen tuko, watu wamedownload, wamepost kwao. Kuna wale watu wanangoja Bazu. Unajua sometimes sisi tunadili na mtandao, Facebook na TikTok sana sana. Kuna wale watu wanangojea Bazu akuja live TikTok. Sasa tu wale wa Kenya wanataka kutoa kitu hapo watoe. Plani ya kufungua live moja tu siku moja ya kuchangia hawa watoto TikTok, umeplani aje?
Siku hiyo ya kufungua TikTok moja tunaweza ifanya Wednesday.
TikTok tu moja. Moja tu.
Good idea.
Good idea.
Wednesday ndio nikuwe na program ya shule.
Program upa ujipange.
Juu mimi nataka hiyo itakuwa ni shule peke yake.
Yes, ya watoto wote.
Watoto wote niwe nimeorganize, hawa watoto wadogo wataenda hii shule, tupeane paybill ya zao. Sababu sasa unajua Wakenya wanaamini, unajua siku hizi kumekuwa na ukora mingi kwa mitandao.
Kweli.
Na unajua watu wengi wanaamini mahali pale kuna accountability.
Yeah, kweli.
Sasa unajua ni vizuri nikuje na paybill ya huyu na nikuje na paybill ya hao wawili, wataenda shule moja, huyu na mwenye amemfuata. Kuna watu twingine tudogo tungetaka pia waende shule, ningetaka tukue na paybill yao. So naweza omba kama sijui kama mtakubali, Wakenya wote mko hapo, naweza waomba tufanye Wednesday ama Thursday. Siku gani mzuri?
Tutaorganize, tutaongea, tuplan, tutengeneze poster ndio tuachilie.
Tufanyeni Thursday. Tufanyeni Thursday.
Yeah.
On Thursday tukuje tupande kwa platform, tuvamie, tutafute pesa ya hawa watoto ya shule.
Yeah. That is a good idea.
Na upande mwingine ya chakula, upande mwingine wa chakula guys, chakula niko na chakula, niko na pesa ya chakula na chakula zenye zimechangwa za kukuliwa na hawa watoto miezi 3. Hapo ndipo tumefika.
Pia upande wa chakula, kuna ule mtu anaona chakula ni kama ni mingi. Na pia hajafungiwa kuleta mchango wake wa chakula, kupeana unga ikuje, unaweza mwambia aje?
Good. Naweza kuomba wewe uko hapo. For now niko na Tito juu sahi Tito simwachili juu ni mtoto mdogo. Nafuatana naye hapa kwa hapa. Nikilala hapa analala pale. Hatulali kitanda kimoja, lakini ile nyumba niko ndio analala. Kwa sababu singetaka anapigiwa simu na wakora sana wakitaka kumkona. Naweza kukuomba kitu chote uko nacho, hiyo namba iko na Tito, mwekee, na tunaweza kuorganize vizuri. Nimeona chakula pale ziko mingi. By the way, mlimulika chakula zile ziko kule juu, au hizo mlimulika chakula ni mingi, na tuko na ngiri 20 ya chakula, pesa taslim yenye hatujanunua chakula.
Yeah.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Hivyo ndivyo tumeweza kuorganize. Haya, upande wa huyu wa nguo, kijana nadhani mtamuona na nguo mingi. Kijana ako na manguo mpya. Kuna zile alipewa na watu mzee, mimi sikukubali, na mnisamehe na msinichukie. Mimi naaminingi hivi, tenda wema kama vile ungetaka Mungu akutendee. Usinipe nguo yenye umevaa, nipe nguo nzuri yenye pia wewe ungetaka mtoto wako avae. So hizo nguo si ati tutatupa, zenye Wakenya mlitoa, zitakuwa tu za kucheza huku akivaa. Ama pia kuna maskini wengine wenye wako chini, nikienda kama nawapeanga. But kwa Tito, mimi kama sasa babake, nimekuwa kama babake, nimeamua mimi atavaa mpya. Tuliweza kumnunulia nguo za 30,000. Hizo nguo zilinunuliwa na rafiki yetu ako USA, rafiki yangu. Rafiki yangu wa USA alinitumia 30,000, akaniambia nenda na huo kijana umnunulie nguo mpya na unitumie picha. Tulifanya hivyo baba?
Eh.
Hivyo ndivyo tulifanya. Kuna mtu kama rafiki yetu anaitwa Honorable Joseph Njoroge. Honorable Joseph Njoroge, iko wapi simu yako? Alitusaidia akanunulia Tito Vivo V60 light ya 45,000. Ndio hiyo. Umeona hivyo sasa? Haya, kuna rafiki yangu mwingine ako nchi ya German. Alinunulia Tito simu yenye amepee mama yake ya Vivo. Kwa hivyo sasa hii Tito ako na simu ngapi?
Mbili.
Hata Kenya nilikuwa nimekupea, by the way kako. Kale nilikuwa nimekupea simu. Kale nilikuwa
Nimepewa Mwangi.
Oh, kuna kasimu nilimpea ka Samsung ka kitambo. Sasa hii anatumia simu ng'ombe. Hapa ndio tumefika.
Sasa Bazuu, tukiwa upande wa simu, huyu ni mtoto ako under age ya kukua na simu. Simu iko na apps za vitu za watu wazima. Hebu hakikishia Wakenya utaweza aje kucontrol huyu mtoto kuwa asiende kuingia kwa hizo site ama simu isimfanye asisome juu akili maybe inaweza fikiria kila wakati ni simu simu, akose kuconcentrate na masomo.
Good. Hiyo swali nitaijibu vizuri sana. Unajua kitu ya kwanza, ndugu zangu, niwaambie, kenye kinapeana huwezi kataa, na mwenye amempea simu hatungekataa. Sasa Kenya itakuwa ni hii. For now, watu wengi wanataka kuongea na Tito na WhatsApp, sawa? Hiyo ndio anampigia nao wanaongea na yeye, but ikifika ni shule,
Shule.
hiyo simu itazimwa iwekwe kwa bag mpaka afungue. But nita make sure kuna zile app siku hizi technology mnajua ni mingi,
Sana.
Kweli.
hata kufika huko. Hapo niachieni hiyo hatatumia. But tukifungua shule, tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, huu kijana tuweke Mungu mbele, aende boarding school, hamtampata na simu tena. Hiyo simu hamtampata. Lakini akifungua shule mtakuwa mkimpata na atakuwa akiwasiliana na watu wake. Unajua, kwa hiyo simu yake ako na watu zaidi ya 100, watu wako nchi za nje, wako ready kusaidia ukijana, na singetaka watu wapotee juu wanaongea naye na WhatsApp. Hapo sasa.
Bazuu, sisi tumekujua juu ya Tito, ile video ulipost ndio tukakuja mimi na Ikomi tukaamua kukushika mkono.
Yes.
Sasa apart from sisi, Bazuu anafanyanga nini? Bazuu ni nani? Juu kuingia kwa kazi ya charity, it is not a joke. It needs a lot of time, a lot of concentration and so many other things.
Okay.
Yes.
Basi jina yangu ya kwanza mimi naitwa Ephraim Waithaka. Kwetu nyumbani ni Murang'a, Gatanga. Na mimi kitu ya pili, mimi ni Mkristiano, napenda Mwenyezi Mungu. Ama businessman. Mimi ni mtu wa biashara. Na for now sitawaambia nafanyanga biashara gani, kwa sababu sasa tuko kwa mtandao na kampuni zangu hazijakuwa kubwa.
Asante sana Bazuu. Nafikiri
Bazuu, ukitoka kwa hiyo swali nilikuwa nimekuuliza. Ni Tito peke yake umesaidia ama kuna wengine before?
Mama yangu.
Game over.
Hebu mwambie venye uliona.
Akona hiyo area yenye tumehama, akona 72 children wenye anasaidia.
Wow.
Kuna watoto wenye nimeendea life. Watu wananitrust.
Okay.
Wananitumianga school fees watoto 72. Hiyo ni maili 7 peke yake.
Wow.
Wale watu nimesaidia huku kwa mitandao, wenye wananifuata mnajua ni wengi. Mimi sijui kama ni documentary tutatengeneza uone wale watu wale wanafuata Ephraim Bazuu kwa miaka 3.5 tumesaidia watu zaidi ya 300.
Wow.
Wenye tumetoa chini tukawainua. Nilijulikana wakati niliposti mtoto alikuwa anaitwa Kangoto. Mimi hata sikuwa najua mambo ya TikTok. Nilichukua tu Kangoto hivi nikapost. Na akasaidika. Na sasa Kangoto nadhani sijui ni next week anaenda German. Tumtoa kwa street. Sasa watu wengi wananifuata na mnajuanga kazi yenye mimi hufanya lazima ni make sure nimefanya hivi, nimefanya hapa. Hii mtaa tuko, siwezi kosa. Hata mkitoka hapa mniambie niwatembeze. Hatutakosa nyumba 10, tutaingia nimefanya hivi.
Bazuu, tukimalizia, unaweza ambia Wakenya nini kwa jumla?
Wakenya naweza waambia hivi, nyinyi wote na si Wakenya hadi wa Tanzania ama watu wote wanasikia hii lugha naongea. Haujiwezi peke yako.
Sure.
Hauwezi tembea bila mguu moja. Na bado ukiwa na miguu miwili hauwezi fanya kazi na mkono moja. Na huwezi vunja chawa na kidole kimoja.
Na pia mtu ni watu.
Na mtu ni watu. Naweza waomba tukue na utu ndani yetu. Kama vile Tito alisema ako na utu, tukue na utu ndani yetu.
Ya kuokolea wale wengine wenye hawana. Ndio nishikwe na hii roho ya kusaidia. Mimi mwenyewe nililelewa nikiwa mtoto yatima. Hata sikusoma. Mimi by the way nilifika class 2. Na kufika class 2 ama millionaire. Sababu sasa mimi sikusoma.
Uliniambia.
Na mimi nilitajirika nikiwa na miaka 23.
Wow.
Kupata pesa yangu. Umeona sasa? Haya, sasa mimi nimelelewa, nimekuwa nikiwa chokora. Kulala nje, kubebea watu mzigo soko. Niliteswa. Kisha mimi niliokoka nikiwa na miaka 14. Niko na sauti ya uimbaji mbaya sana. Ingawa sasa hivi siendage kanisa. Hata pastor sitakangi karibu na mimi.
Kwa nini?
Kulingana na pale mimi nimefika.
Hebu tupee reason.
Sitakangi.
By the way, ni very sensitive.
Hiyo ni sensitive sana na unadili na watoto.
Siwatakangi karibu na mimi. Hao watu ndio wamefanya mara mingi mimi niteseke. Kwa sababu mimi kama kuna watu wamenitumia mimi mapasta. Nikiwa mtoto. Nimetumika sana na mapasta hapa na pale. Kwa sababu sasa niko na sauti ya kuimba, najua kuomba, najua kuongea. Lakini sasa natumiwa, baadaye unapigwa teke, nta unaenda ile ingine. Hivyo ndivyo ukienda pastor aone uko na power kumliko. Yaani sijui kama nina nyota kumliko. Juu umeingia kanisa ya mtu.
Wivu inaingia.
So mimi bora ni kwa kuambia hivi na mnisamehe. Mimi naaminingi kanisa za kina Catholic, PCA hizo kubwa, lakini hizi za watu wanawekwa bibi na mke wameshikana mabega, mimi sipendi, mimi sipinga, mimi sipi.
Tutakata hiyo. Tutakata hiyo.
Hii hata usikata waambie. Juu hiyo nitakuja kusema. Juu hiyo inakuanga business. Juu hao watu ndio wamekula pesa za mayatima na wajane. Hao watu. Na Biblia inasema katika James 1:27, dini iliye safi na ya maana ni ile inaangalia watoto yatima na wamama wajane. Lakini sasa ujue hiyo ni dini, sawa? Hizi dini sasa inajulikana ile mzuri ni yenye inanunulia pasta gari, imjengee nyumba mzuri, atoe kitambi, watoto wake wapelekwe majuu, lakini watoto mayatima bado wanasononeka na umaskini. Kwa sababu sasa kama mtoto anaendaga kanisa, anaendaga Sunday school, Tito anaendaga kanisa na anaendaga Sunday school. Mimi si mwokofu, lakini mimi Mungu amenituma hapa na tumefika. Na huyu mtoto amesaidika.
Na sasa Bazuu, vile unasema uendangi kanisa na unasema Tito anaenda Sunday school na yeye akiamua aendi kanisa kama Bazuu.
Aha. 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 Sasa mimi nitamwambia, mimi najua sasa nimefika miaka yangu. Mimi niko na miaka sasa 40. Sawa? Najua mengi.
Yeah.
Sasa mimi nimekwambia hizi kanisa za watu mimi siendangi. Na unajua mnaweza kasirika na mimi ukisema hivyo, but let me tell you one thing. Na Wakristo wengi ndivyo wananiulizanga, ati mbona bani mingi? Unatoka hapa hivi ni kanisa iko na microphone. Hii mlango next ni kanisa iko na microphone. Kwani Mungu wetu ni confusion? Swali tu. Mungu wetu ni wa mchanganyiko. Sasa huu kanisa ina hiyo waongeleshani mapasta. Na ndio sasa unaona wanaweka sauti yake kubwa na huyu mwingine sauti kubwa. Hebu enda kwa, na mbona hizi makanisa ziko sana sana kwa ghetto. Ghetto sasa uingia huko Mathare, ingia Kibera, ingia Maili Saba. Ukienda huko mwanzo kwa power line, naitangwa power line. Power line hizi za bure bure. Mungu wetu ni wa kujengewa nyumba hizo, nyumba za bure bure. Mungu ni wa kujengewa kibanda.
Kona
Pastor akae nyumba ya bei kali, nyumba ya mamilioni na anahubiri kwa kibanda. Mungu wetu ni ng'ombe.
unaamini nini Bazuu?
Nani mimi? Mimi naamini Mungu atendewe mema.
God.
Unasikia? Kama ni madhabahu, Mungu akuwe na madhabahu safi, na kama nyumba ni ya Mungu, ifanane na Mungu, iangalie watoto yatima, iangalie wamama wenye hawana kitu, na kanisa ikikuwa na hiyo unity, hatuwezi kuwa na umaskini.
Bazuu, ukimalizia hiyo point ya kanisa, hao pastors wanatumia mayatima na watu wenye hawajiwezi kujibenefit ama kutafuta utajiri na wao, unaweza waambia nini?
Siku yao itafika, na kila chochote unachokipanda utakivuna. Hivyo ndivyo naweza ambia.
Bazuu, kuna mtu anakutazama, kuna shida kama ya Tito, umesema unasaidianga watu. Sijui uko free kupeana namba yako ama namba yako wakufuate tu kwa mtandao.
Okay, kabla sijasema namba yangu, nitashauri hapa niwaambie. Sometimes ukinipigia simu Kuna zingine nitapuuza, ni text. Na hiyo shida yako nitaiangalia kama mimi nitaweza. Kama sitaweza, tutasaidiana, tuna mawaidha. Unaweza ni follow kwa Facebook, naitwa Ephraim Bazuu, Uncle Ephraim Bazuu. YouTube naitwa Ephraim Bazuu Papa, na TikTok zote naitwa Ephraim Bazuu. Logo yangu nimeweka ya earth na kuna jua pale juu imebeba majani, chini iko na mafruit.
Okay. Meaning?
Inamaanisha unajua ile jiwa ni Roho Mtakatifu, dunia yote ni sisi, sawa? Pale chini ni matunda, Mungu juu, earth pale chini matunda. Matunda inamaanisha kitu yote tamu. So ninapokuja kwako naleta utamu wa Mungu, na mimi sikujangi kwako unilipe, sitaji kulipwa na mtu, nahitaji Mungu atanilipa, na ako na njia mingi wananilipa. Hivyo ndivyo nasema.
Hujapeana namba.
Namba yangu ya simu ni 0723 933 043. Kama utanitumia chai, jina inakuja Ephraim Wambui. Juu sina baba, mimi mtoto wa mama.
Wow.
Asante.
Thank you sana Bazuu. Tutakuwa tunakutembelea mara mingi kufuatilia story ya Tito na tutashirikiana sana kuhakikisha kwamba Tito ataweza na familia yake wataweza kupata msaada kikamilifu.
Asante.
Shukrani sana na asante sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya, Bazuu.
Asante sana.